Haya basi, wazo la leo Bwana Yusuf.
Leo tunasema kwamba urembo ni kama kivuli cha muda. Naam.
Urembo
Urembo ni kama kivuli cha muda.
yani unapita.
Naam. Unapita kwa sababu mnajua kivuli cha muda, wakati jua linasonga, hicho kivuli nacho pia sasa hakipo tena.
Lakini pia si urembo wanasema the nini, what is it, the eyes of the beholder?
The beauty.
No, beauty is in the eye of the
Beauty.
Naam.
beholder.
Kwa hivyo ukisema ni nini napita, si unaweza kuwa labda ulikuwa mrembo ukiwa mdogo ya? Ukiwa mzee, hata ingawa wewe si mrembo, lakini kuna mwingine ambaye anakuona mrembo.
Kweli
Okay. Oh my God.
Kwa hivyo huwezi sema kwamba ni
Gidi ninajibu. Ni kama kusema ati mtu ambaye amekuja hapa Nairobi, alafu na mtu anaishi Mandera ama Dadaab, wakati jua linawaka huko sana, ule jamaa anaona joto jingi, akija jua la Nairobi anaona ni kama shadow.
Huo mfano haifai hata kidogo Bwana Yusuf.
Unaingiana.
Kwanza kabisa urembo ni nini?
ni vile unavyohisi.
Alafu kwa hivyo hata lakini nyinyi mnasema umesema namna gani?
Kila mtu binafsi ana urembo wake.
Umesema ati
Urembo ni kama kivuli cha muda. Yaani inamaanisha wakati fulani utatoweka.
ni kama inaisha.
Naam.
Lakini hata kama imeisha, kuna mwingine naye atakuona kama mrembo. Ndio maana nasema kwamba huwezi sema kwamba tu urembo inaisha. Unaweza kuwa urembo umeisha kulingana na wewe, lakini kulingana na mwingine wewe bado ni mrembo.
Urembo ndio umeanza.
Yes.
Yaani we Gidi, mbona wabishana na Waswahili? Manake pilipili sio ile ya kuwashia nini. Sasa wanasema pilipili zote haziwashi.
Hapana. Mimi nataka I open up your mind.
Yes.
Msiwe tu watu ambao mnaambiwa kitu na mnachukulia hivyo.
Na mnachukulia hivyo.
Ati sasa ati Yusuf alisema urembo ni kivuli, sasa inabaki hivyo.
Urembo ni kivuli. Yes, yapita.
No. Urembo ni vile wewe unaichukua.